Karibu sana kwenye event yetu. Tunatambua sana, tunashukuru sana uwepo wako kuweza kufika hapa. Walioko mbele yako ni wanaume na wanawake. Lakini kama ambavyo tumekubrief awali, hii ni event ya Mshua Master ambao tumekusanyika hapa ili kwa pamoja kama jamii tuweze kutaja na kujadili mambo ambayo tunaona yanawafanya wanaume wasishiriki aidha kwa makusudi au bahati mbaya masuala tofauti tofauti ya maendeleo ya kijamii. Wanaume wamehisi kwamba masuala yanayohusu usawa wa kijinsia ni discussion ya kike. Masuala labda yanayohusu afya ya uzazi ni mijadala ambayo mwanamke anapaswa kuifanya peke yake. Kwa hiyo Mshua Master, hili ni jukwaa ambalo tumekuwa tukilifanya kuanzia mwaka 2020 na mpaka sasa 2023 kwa malengo hayo ya kuongeza ushiriki wa wanaume kwenye masuala ya maendeleo ya jamii na masuala mengine yanayohusu usawa wa kijinsia. Na kuomba sana kwa nafasi hii, kwa sababu tunatambua nafasi, tunatambua ratiba yako ngumu, niwaombe ndugu zangu walioko hapa waweze kusimama, nikukaribishe hapa mbele tuzungumze mambo mawili matatu kama hawa watu ambao walikuwa wanazungumza hapa, na itakuwa nafasi yako ya kuwaongea na watu walioko hapa. Tafadhali tusimame mkuu wa mkoa anapokuja mbele. Musa. Yes. Karibu sana.
Asante.
Ndugu zangu, sasa mimi leo inabidi ni play hii role ya utangazaji kwa sababu tuko na kiongozi wetu hapa katika nafasi yake kama mkuu wa mkoa, lakini kama Mshua Master pia tungetamani tusikie pia kutoka kwake masuala kadhaa yanayohusu mjadala huu. Ndugu Chalamila, karibu sana.
Nashukuru sana.
Tena tunakushukuru kwa sababu ya kuja. Ikiwa pengine hii ni Mshua Master ya kwanza inafanyika wewe ukiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na pengine ni tukio la kwanza, bila shaka ni tukio la kwanza la EFM ambalo wewe umeweza kuattend. Sisi tunashukuru sana kuweza kufika na tunakukaribisha kwenye matukio mengine mengi. Sisi ndio Waswahili kweli kweli.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mheshimiwa, kwa mtazamo wa kiserikali, jamii yetu inafahamu kwamba tuna haja ya kuwapa nafasi kubwa sana watoto wa kike, kwa sababu tunajua haya ni matokeo ya mifumo ambayo imekuwepo tangu enzi na enzi, kwamba inabidi tumwezeshe mtoto wa kike, inabidi tumwezeshe mwanamke. Lakini ni kwa kiasi gani masuala niliyoyataja ya usawa wa kijinsia, ya maendeleo ya kijamii, unadhani wanaume wanapaswa kushiriki?
Nashukuru sana. Kwanza nitumie nafasi hii kuwasalimia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nashukuru sana leo niko hapa EFM, lakini zaidi pia na wenzangu ambao wamehudhuria hapa kwa ajili ya mjadala huu mpana kuhusu Mshua Master na vitu vingine vya namna hiyo. Kwanza, mfumo upi uweze kutawala katika ulimwengu ni dhana ambayo imekuwa kwenye mjadala kwa miaka mingi sana. Wanasema baada ya muda ilifika kipindi ambacho mfumo wa kiume ndio ambao uliweza kutawala mfumo wa ama mfumo jike. Na wazungu wanasema the patriarch system dominated the matriarch system. Sasa hii mfumo dume ni jambo ambalo limeexist ama limekuwepo likiwa na hoja kadhaa. Jambo la kwanza ni jambo ambalo limeibuka kutokana na filosofia za kibiblia na filosofia za Kikurani. Ni jambo ambalo mtu tangu anakuwapo ameliona likiwa limeandikwa katika vitabu. Na kwa mantikio confidence na kubwa alionayo mwanaume anaitoa mahali, na mahali mojawapo ambapo anaitoa ni kwenye vitabu vya dini hivyo hivyo. Lakini jambo la pili ni kwamba anatoa katika mfumo wa kawaida wa maisha ya mwanadamu. Kwa maana tunasema ile normal culture ya mfumo wa kawaida wa maisha ya mwanadamu, ile normal life Ya maisha ya mwanadamu. Sasa hivi vitu vikubwa viwili vilianza kumpa confidence, kujiamini mwanaume, akaanza kuona kwamba ni superior anapokuwa na mwanamke na mwanamke ni inferior. Na hii pia imepelekea hivyo hivyo hata kwa mwanamke na yeye kujiona inferior, na hasa anapokuwa na mwanaume. Na wanasaikolojia wa mwanzo kabisa, ukianza na mwanasaikolojia mmoja anaitwa Bwana Sigmund Freud, yeye pia aliweza kuzungumzia vizuri sana kwa nini mwanamke alianza kupoteza confidence mapema. Kitu cha kwanza ni kwamba tangu watoto wanakuwa, mtoto wa kiume na mtoto wa kike waweke kwa pamoja wakiwa wadogo vile vile, ila wakiwa wapo kwenye umri wa kutembea tu kidogo, ukiwaweka hata wakiwa uchi, utaona mtoto wa kike anamshangaa sana mtoto wa kiume. Manake ni kwamba Bwana Sigmund Freud anasema pale ndipo ni mianzo ya kisaikolojia kuanza kuona kwamba ni kipi mimi mwanamke sina ambacho huyu mwanaume pengine anacho. Na hilo unaweza ukalipata vizuri sana kwenye kitu kimoja kinaitwa masuala ya kisaikolojia na unapotaka kufanya uchanganuzi wake. Sasa tumekuwa tukiwa hivyo mpaka baadaye dunia yenyewe ikaanza kuona hii culture tulionayo ni kama imemwacha mbali mwanamke. Moja, vyombo vya kisiasa vikaanza kuhisi na kuanza kuona vyenyewe kwamba ni kama vile mwanamke vimemwacha mbali mahali fulani. Moja, katika masuala ya ushiriki kwenye siasa na uongozi tukaanza kujishtukia kwamba tumemwacha. Mbili, katika masuala ya elimu kwa ujumla tukaanza kujishtukia kwamba tumemwacha. Tatu, katika masuala mengineyo tukaanza kujishtukia kwamba tumemwacha. Na hapo ndipo sasa ikaibuka watu waliojiita watu walioanza kupigania haki za wanawake, wanaitwa feminism au feminist, ambao hawa ndio waliibuka kuanza sasa kuwa na approach za kumwona mwanamke kama kiumbe anayeweza kuwa stable katika masuala kadhaa ambayo mifumo haijamjali kama ni mtu anayeweza kuwa kiongozi. Sasa feminist hawa wakaanza kukutana sasa na mifumo sasa ya kawaida na kuanza kureason kwamba inawezekana hapa pana hoja kubwa ambayo imeibuliwa na wanawake. Na ukitaka kuangalia, Waingereza wanasema if we can take a back to our history, inaonyesha kabisa kwamba kuna vitu ambavyo really tunahitaji kumsikiza mwanamke kwa ukaribu sana. Sasa ukichukua mifano mbalimbali katika ulimwengu, ukienda hata kwenye nchi za Kiarabu, Saudi Arabia na nchi zingine nyingi, mwanamke alikuwa hahusishwi katika mambo mbalimbali. Lakini ukienda hata kule Ugiriki kule, wanaposema kwamba mwanadamu ni nani au mtu ni nani au mshiriki wa siasa ni nani, mwanamke alikuwa hachukuliwi kama sehemu ya wanadamu.
Hatajui kama mtu.
Na kwa mantiki hiyo sasa, kwa ajili ya hayo yote ndiyo ambayo yaliweza hiyo kacha iliweza sasa kuonyesha kwamba mwanamke ni nani na mwanaume ni nani.
Sawa.
Sasa kutokana na huo utamaduni na hayo mazoea ndiyo ambayo yamefika wakati sasa sisi wanaume tukaanza kuona kwamba siwezi kuingia kwenye jukumu la kumwogesha mtoto, siwezi kuingia kwenye jukumu la kufua nguo, siwezi kuingia kwenye jukumu la kupika, siwezi kuingia kwenye jukumu and so forth. Sasa na kwa mantikio tukaanza tena kujiita kwamba sisi ndio wamiliki wa mifumo ya kiuchumi yoyote iwayo katika ngazi ya nyumba au katika ngazi ya mmoja mmoja. Sasa Mshua Master hapa mnachokuja kukizungumzia na ninyi ni kwamba baada ya kuligundua hilo tatizo pia, maana yake ni kwamba na mimi niungane na nyinyi kwamba kutokana na mifumo sasa ya kidunia kuanza kufahamu kwamba mwanamke ni kiumbe kama alivyo watu wengine akiwepo mwanaume, kumbe tunapaswa sasa twende kwenye 50-50 kwamba the world must be balanced. Mwanamke ashike chake, mwanaume naye ashike chake. Na kwa mantikio sasa ni kwamba jambo ambalo bado ni kama kwenye tamaduni zetu bado linamuonyesha kama vile mwanamke kama anahitaji kama vile kuwa mtiifu. Utiifu sio dhana inayomexclude mwanaume kutokuwa sehemu ya majukumu yaliyotafsiriwa kwamba ni ya wanawake. Mwanamke ataendelea kuwa mtiifu, lakini pale ambapo mwanamke anambembeleza mtoto, mwanaume anapika. Mwanamume anambembeleza mtoto, mwanamke ananyosha nguo. Na ndio maana leo ukitaka kuangalia, ukienda kwenye mifumo ya kifedha mingi, kwa maana kwenye financial institutions nyingi, utagundua kwamba wanawake pia they are trying to struggle much to make sure wana turn down hii truth kwamba mwanamke sasa aingie kuwa sehemu ya umiliki wa means za kiuchumi. Na ukitaka kuangalia maeneo ambayo mwanamke amekusha excel kufika mbali, mara nyingi sana mwanaume huwa anaanza kukosa confidence. Na kwa mantikio huwa inakuwa is like a balance one ahead step ya mwanaume kutokuwa na fujo ndani ya nyumba. Na sasa ikitokea hivyo ndio utasikia mwanamke huyu amekuwa mbabe kwa mume wake. Si kweli, hajawa mbabe kwa mwanamume wake.
Okay. Wamepata mtetezi sasa.
Ehe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukisikia bado kuna watu wanasema mwanamke huyu amekuwa mbabe kwa mwanaume wake, ni kwa sababu ya stereotype, ni kwa sababu ya negative perception katika kudefine na kuredefine, kuinterpret na kufanya hii interpretation ya universe kwa ujumla, kwamba mwanamke in fact ni mtu kama walivyo watu wengine, na kwa mantikio katika kubalance ulimwengu, to balance the universe, we need of course to share each and everything equally, ili kila mmoja aweze kutekeleza majukumu yake katika ulimwengu. Kwa hiyo at this juncture ningeweza kusema kwamba kama ningeweza kuweka sawa sawa nilichokisema, basi ningeweza kusema kwamba mwanaume sasa aanze safari yake maalumu ya kujiondoa kwenye stereotype, kwenye hii negative perception kwamba yeye hapaswi kufanya majukumu kadhaa, bali tukiungana na kuoana na kufanya kila kitu itafika mahali pazuri sana.
Yes.
Na mwisho nihitimishe katika mjadala kwamba mwanamke ni mtu ambaye inabidi awe na confidence all the time, na mwanamke ajiandae kuwa na confidence muda wote.
Ndio.
Lakini kinachokuja kumkosesha kidogo mwanamke wakati fulani ni kwamba kwanza tunapooana, kuna ulishawahi kusikia mtu anasema mimi nataka niolewe na mtu aliye mkubwa zaidi yangu. Wakati fulani ni fine, kwa sababu kuolewa na kuoa ni kitu cha furaha, yani unataka ujisukume ili uweze kupata furaha. Lakini kikubwa ukiangalia logic ni kwamba mwanamke angetamani kuona mwanaume ambaye ni hard worker, mwanaume ambaye ana mawazo, mwanaume ambaye yuko hivi. Lakini kile unachotamani kukiona kwa mwanaume, it is better kikawa kwako pia kwanza, ili kinapokuwa kiko kwako unaonyesha mfano, na ile ndiyo njia ya kudissolve power ya mwanaume mnapokuwa ndani ya nyumba, ili mwanaume aweze kukuona wewe ni mwenzie katika kutatua masuala mbalimbali, na asikuone wewe kama kijakazi ama slave katika kutatua masuala mbalimbali.
Kwa mwanamke. Mheshimiwa Samahani, moja tu kabla hujahitimisha. Katika na wakati ambapo tumempa nguvu ya kutosha, tumefanya kampeni nyingi sana kama dunia. Wanawake wamekutana Beijing, kina Mama Mongella na watu wengine. Na nguvu yote tuliiweka kwa ajili ya mtoto wa kike. Kuna mahali ambapo mtoto wa kiume na mwanaume amehisi kwamba hahusiki kama ambavyo niliweka hapo awali. Kwa mfano tumezungumza sasa, na ili uwe mshua master inabidi ufanye hiki ambacho mkuu anakisema hapa. Utambue sasa hiyo nafasi ya mwanamke kama alivyosema, wakati yeye anafanya kazi hii pale nyumbani na unafanya kazi hii. Hiyo tafsiri yetu sisi ya mshua master. Lakini pia tunatamani wewe uzungumze na wale wanaume sasa ambao kwa namna fulani wamesahau ule wajibu wao, hata ile confidence imepotea. Sio kama nyakati zenu ninyi labda za kina mzee Chalamila alivyokuwa anakukuza wewe au wewe ulivyokuzwa kama mwanaume, labda mifumo ya kijamii imetuweka mahali fulani, huyo mwanaume hana confidence hiyo ya kiume ili aweze kuilinda jamii yake, ili aweze kuilinda familia. Ndio nataka uzungumze na huyu mwanaume ambaye kidogo confidence yake na kushindwa kutambua wajibu wake kama baba.
Jambo la kwanza ni kwamba mwanaume asichopaswa kukifanya cha kwanza labda ni kutovaa sketi ambacho mwanamke anacho. Labda sijui kama kuna kitu kingine, lakini ni kwamba vitu vingine ambavyo ni vya muhimu na vya msingi kama ambavyo nilianza kuvisema, mwanamume don't feel shy to be part of that activity. Nikisema kwamba don't feel shy, maanake ni kwamba usije ukaona kwamba mimi nikimbeba mtoto basi nitaonekana kama vile mwanamke ndio ana nguvu kuliko mimi. Kitu ambacho Mungu katuumbia mwanamke ni kweli kapewa tumbo la kubeba mimba, na atakapobeba mimba lazima ujue kwamba kwa kuwa mwanamke huyu ndiye anayepaswa kwa mujibu wa tamaduni zetu kwamba yeye ndio atapika, lazima sasa wewe uanze kujua kwamba kufanya namna hiyo na mwanamke wako akiwa ni mjamzito wakati huo, kwanza ni kumnyanyasa.
Kwa ni vizuri yale majukumu pia ukayaperform wewe, lakini utakapoyaperform usione aibu. Usione aibu kuyafanya yale majukumu, kwa sababu ni majukumu ya kawaida ambayo pia yana balance hii story kama ambavyo nimesema. Na kitu ambacho kinapelekea sana watu tuduae ama tukae kwenye tutuame hapo ni hizi aibu za kitamaduni, aibu za culture. Yaani wanasema don't feel shy because of your culture, because of your values and because of your norms. Ni vizuri sana ni kwamba we mwenyewe ukawa na confidence kujua kwamba sijaoa kwa sababu ya tamaduni hizi ambazo zipo. Na tukishafika mahali hapo, dunia kwa kweli itakuwa sehemu nzuri sana. Kwa mfano, leo hii Tanzania tumebahatika kuwa na rais anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Na inawezekana katika ulingo wa kisiasa na mavurugu mengine mengi mnayoyaona leo au jana au juzi, inawezekana pia ni struggle za wanaume ambao bado na wao hawakuwahi kuamini kwamba mwanamke anaweza kuwa president. Kwa hiyo kuna baadhi ya mavurugu ambayo huwa yanaweza kuwepo katika nchi. Niwape tahadhari wa Tanzania kwamba baadhi ya mavurugu ni kutokuamini tu kwa mwanaume kwamba how comes mwanamke akawa rais. Na kwa mantikio, lakini tangu Mheshimiwa Rais ameshika madaraka anaendelea kuleta confidence pia kwa wanawake kwamba kumbe sisi ni sehemu kubwa sana katika ujenzi wa taifa letu. Sasa kama mimi mwanaume nimewekwa hapa na mwanamke, na kama waziri mkuu ni mwanaume na amewekwa pale na mwanamke, kama kuna mawaziri wanaume wamewekwa pale na mwanamke, kwa maana kuteuliwa ndio.
Kwa maana ya kuteuliwa na.
Je, inakuwaje sasa leo tuendelee kuona aibu kufanya activities au kazi ambazo awali tulijua ni majukumu ya mwanamke, ili hali tukijua kwamba kumbe mwanamke huyu anaweza pia kuwa kama mimi na mimi pia kuwa kama yeye katika majukumu, si katika biological issues zingine.
Asante sana. Mheshimiwa, mimi nakushukuru sana. Labda kama kuna lolote, kwa sababu EFM Radio iko hapa na TV iko hapa, kama kuna lolote kwa wana Dar es Salaam, hata kama halihusiani na Mshua Master, kama mkuu wa mkoa unatamani watu wangelisikia, tafadhali.
Ya, mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwanza ujumbe mmoja kwa wanaume ni kwamba mwanaume anaitwa kichwa cha familia. Tunaposema kichwa cha familia, tusijisahau na kudhani we are everything kwenye familia. Kuwa kichwa cha familia ni ufafanuzi tu kwamba lazima kuwe kuna uongozi katika nyumba, kuwe kuna uongozi katika familia. Ni kujiteua tu kwamba huyu ameanza, huyu anafuata. Lakini tusijisahau kwamba we are everything katika family. Na ndio maana utazikuta familia ambazo mwanamke na mwanaume wamekusha kokotana vizuri na kwamba wanaweza kugawana majukumu yao na bila kuoneana aibu. Lakini jambo la pili, mwanamke vile vile ni kwamba ili mwanaume huyu asiweze kuishusha zaidi confidence yako, ni vizuri na wewe ukajitambua kwamba unaweza kufanya masuala mengine yote kwa confidence kubwa, pengine hata bila yeye. Na kwa mantiki hiyo, wakati wowote, na wale dada zangu wadogo wadogo ambao pengine na nyinyi bado hamjaolewa au kuolewa, yes, jitahidini sana wakati kabla hujaolewa usidisclose password yako. Nikisema password yako maana yake nini? Watu wanakuja kukutongoza kwa ajili ya kuingia katika marriage. Wewe unaanza kumueleza mwanaume unachokitaka. Ukiweka wazi unachokihitaji, utapata matapeli wa kuja kukushushia heshima yako, kwa sababu atajua wewe unahitaji mtu wa aina gani, na utapata watu ambao wanaigiza tabia kwa kuwa ulishaonyesha unachokihitaji. Kwa hiyo close your password until you get the right person. Nashukuru sana.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, mimi naomba nisimame kwa sababu pamoja na shughuli ya wewe kuwa hapa, lingine ambalo tumeomba utusaidie sisi ni kwamba mwaka jana watu waliokuwa hapa kina Madii na wengine wanafahamu kwamba tulitoa ngao ambayo sisi tunasema ngao kwa sababu kwenye tamaduni zetu ngao ndio ilikuwa silaha ya mwanaume kuweza kuilinda familia. Kwa hiyo tunatoa ngao hizi kwa baadhi ya wanaume ambao tunaamini mambo ambayo wanayafanya yanaendana na malengo ya kampeni hii. Sasa tukasema mwaka huu tutoe ngao moja, hii ni maalum, yani sio category yoyote, na tunaipeleka kwa mtu ambaye tunatamani tumeshamuona anafanya kazi maalum inayoendana na Mshua Master, na tunamuomba aendelee kuifanya hivyo. Mheshimiwa, leo hii sisi tunatoa hii tuzo, tutakukabidhi.